Tunachokiona leo kwa mashabiki wa Yanga kwa muda huu, unategemea wanakwenda kuvunja rekodi yenu mlioweka jana. Haya mawili yaweke sehemu moja.
Lile ni tamasha kiongozi. Kwanza napongeza viongozi wangu wa Simba Sports Club, tamasha limefana, kuna vitu vingi tumeviona vya idea, ubunifu ulikuwepo mzuri. Kwanza kabisa napongeza uongozi wangu kwa tamasha limefana vizuri. Nikienda kwenye upande wa wachezaji, kwa sababu ilikuwa ni siku yetu ya kuwajua wachezaji. Tulikuwa tumewaona walikuwa pre-season, mwisho wa siku wamesogea Tanzania kwenye ardhi ya mama. Tumeona wachezaji, tumeona performance, mifumo tofauti tofauti. Fadlu amejaribu kuwaelekeza vijana wake. Simba hafu ya kwanza ilicheza tofauti na hafu ya pili. Inavyoonekana vijana wanakwenda kutengeneza chemistry. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, performance tuliyoona jana, hata msimu uliokwisha tuliona performance kama ile ile. Na Onana alifunga goli mbele ya Power Dynamos. Kwa hiyo tunaweza tukaona yale kwenye ligi tukaona vitu tofauti. Kwa hiyo kwa sababu kitu kikubwa ninachotaka kuwatengeneza kisaikolojia mashabiki wa Simba, kitu ambacho tumeambiwa na viongozi, tunaenda kutengeneza project mpya ya timu. Kwa hiyo kama tunaenda kutengeneza timu mpya, tusiwe na mihemko, tusiwe na ile kuwapa pressure wachezaji. Tuhakiki kwamba timu inapokwenda kwenye transition tusitegemee makubwa ndani kwa haraka zaidi. Kwa hiyo 2024 na watoa pressure mashabiki wa Simba wasitegemee makubwa sana kutoka kwenye kile kikosi, kwa sababu tulifanya rotation kubwa sana kutengeneza kikosi. Kama tumefanya rotation kubwa, tumeingiza ingizo kubwa. Na mechi ya jana sio kipimo cha kuiona kwamba Simba imeshakamilika. Na hata tarehe 8 hatuendi kusema kwamba tukiifunga Yanga kwamba tuna kikosi bora zaidi. Hapana. Mechi ya tarehe 8 kwa mimi kama shabiki wa Simba ambaye naufahamu mpira, Simba ataingia kama underdog. Najua utaniuliza kwa hoja, kwa nini Simba anaingia kama underdog? Simba anaingia kama underdog kwenye engo hii. Tunaangalia kwenye performance ya Yanga ya msimu uliokwisha. Simba amechangia kumpa Yanga ubingwa kwa pointi 6. Na izungumzia head to head, Simba amepoteza pointi 6. Performance ya Yanga ukikompea na Simba ni ardhi na mbingu, si ndivyo? Kwa hiyo tunasema kitu, tunaongea kimpira. Hii naongea hapa, naongea fact ya mpira, sio opinion, sio kwamba mahaba, naongelea mpira. Ukiitaka mimi niongee na jamaa kwa kubezana naweza, lakini kwenye fact ya mpira nitaongea mpira. Simba anaingia underdog kwa sababu performance yake inakwenda kumhukumu kwenye kikosi kilichopita. Hiki kikosi siwezi kusema kwamba kina muunganiko wa namna gani, si ndivyo? Kwa hiyo mechi ya dabi naiheshimu, mpira na uheshimu, naenda na 50-50, lakini kwenye makaratasi na hapa Yanga ushindi.
Kwa hiyo msimu huu huioni Simba ikichukua ubingwa?
Naam. Yani bila kupepesa macho. Na hii kauli hata ungeniamsha saa 8 ya usiku nitakwambia Simba ipo kwenye transition, Yanga ipo kwenye kutengeneza consistency ya mwaka jana. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Hapa nazungumzia mpira. Yanga tayari wamefanya usajili mzuri. Wamefanya usajili kwenye engo gani? Wamefanya usajili ambao unaenda kurekebisha matundu yaliyokuwepo. Hawajamwacha mchezaji player wao mkubwa hata mmoja ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo wale wachezaji walio waingiza kwenye dirisha hili kubwa ni wanakariba gani? Wameshaishi zaidi ya miaka minne mitano kwenye engo hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Clatous Chota Chama, amekaa Simba miaka 5. Namzungumzia Prince Dube, amekaa Azam misimu 4. Namzungumzia Duke Abuya ambaye sasa hivi nahisi anaenda kumpoteza Mudathir Yahya basi. Hatumzungumzi kumpoteza kwa vipi? Namba ya Mudathir Yahya sasa hivi iko lahani kwa ile performance ya mechi mbili ambazo mechi tatu ambazo amezicheza kwenye tamasha kule South Africa. Na mchezaji anakwenda kumshawishi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ikiendeleza pale ilipoishia msimu ulioisha.
Sasa tunataka
Na Simba wakiwa wanaenda kuitengeneza timu.
maana Simba wasubiri miaka mingapi sasa hapa?
Of course, yani kwa msimu wa 24 25 mimi Simba sitawadai kitu. Mimi nitawadai Simba 25 26 kwa sababu tayari Fadlu kuna kitu ambacho mimi nahisi kumdai.
Lakini msimu huu
Msimu huu kwa mimi ambaye najua mpira, lakini sifii timu. Tayari nimejitengeneza kisaikolojia. Naamini Simba siidai 24 25, nitawadai 25 26 kwa sababu Tumeenda kubomoa kikosi kikubwa. Alafu sasa usajili sio moja kwa moja mchezaji anaweza kaingia. Tumemwona Joshua Mutale, kuna vitu anavyo, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya si vya kiufundi zaidi. Anapotiririka na mpira inaashiria anaweza akaja akapata injury. Kwenye mpira wa Tanzania yale mambo hakuna. Yale mambo alikuwa nao Kisinda.
Yale mambo alikuwa nao Kisinda.
Kisinda anakuja Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa anakimbia. Nabi aliporudi akamwambia huo mpira wa kizamani, achia moja iombe, ingia, toa watu wanashinda, tunarudi. Haya mambo anayo, utakuja kuumia, utakutana na beki mwenye roho mbaya katili, hahitaji kudhalilishwa. Kuna maeneo unahitajika kweli ukimbie, na ndio maana sasa hivi asili kubwa ya mawinga wanachukuliwa mawinga ya asili kama ya Pacome Zouzoua.
Sahihi.
Kiungo ambaye anao uwezo kuchukua mali na kuingia jikoni, anapunguza mmoja, anaweza kufunga au akaasisti, timu inapata ushindi. Lakini yale mambo anayo fulani, Eddie Lunyamila, hayo ni mambo ya kizamani. Ni mchezaji mzuri sana Joshua Mutale. Joshua Mutale ni mchezaji mzuri sana, lakini anaweza kukutana na beki katili. Angalia zile moment. Kuna moment moja alishaingia akakutana na mguu wa mtu, mimi nikajua yule jamaa amevunjika au atakuwa amesababisha injury. Anao sana na anaingia mno, lakini kwa mpira wa kisasa huo sasa hivi anachelewesha timu, au labda anakwenda na move vizuri. Lakini angalia Simba ya hafu ya kwanza walikuwa wana create na chance nyingi, lakini finishing ilikuwa ni mbovu. Na hata bado wakati yuko Ismailia ndio kilio alichokuwa nalia kwamba timu yangu ina create sana nafasi, lakini kuzigeuza nafasi kuwa magoli ni ndogo. Lakini ninaamini watakwenda kujirekebisha, hizo tatizo ndogo nitaenda kuirekebisha. Kwa hiyo tumeiona Simba ya dakika 45 za kwanza walikuwa na ugonjwa ule ule, wakaja kipindi cha pili baada ya kufanya sabu kumtoa Fabrice Ngoma akaingizwa Okejepha, akamtoa Mzamiru Yassin akamuingiza Debora Fernandez. Tukaiona Simba ina uhai, akamtoa Awesu Awesu akamuingiza Edwin Balua. Sijui tunaendana na brother vizuri. Timu ikaonekana ina uhai, akamtoa Shomari Kapombe akamuingiza Kijili. Timu ikaonekana ina perform, akamtoa Shabalala akamuingiza mtu mmoja anaitwa Valentini Nouma. Timu ikawa ina perform, na mimi nahisi brother, ile ndio timu itakayo kucheza tarehe 8.
Kipindi cha pili.
Naam, kidogo imeonekana kwamba ni timu ina uhai, inaonekana kabisa kwamba kuna kitu wachezaji wanatafuta. Wanapopoteza mpira wanarudi kukaba, wanakwenda kuataki, wanarudi. Ndio mpira unavyochezwa. Kwa hiyo mimi inaonekana Simba inakoelekea inakwenda sehemu nzuri, lakini mimi siwadai 24 25 binafsi. Haya ni mawazo yangu mimi. Mtu ana haki ya kuongea kitu ambacho anaona kwake kina na kwa hiyo mimi nasema siwadai Simba 24 25.